Krismasi ama Noeli ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na hii ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa kawaida husherekewa tarehe 25 Disemba katika Ukristo wa Magharibi, lakini pia tarehe 6 Januari katika ule Ukristo wa Mashariki. Karne nyingi baada ya uumbaji wa ulimwengu, ambapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, akaumba mtu kwa sura yake mwenyewe. Tena karne nyingi tangu aliye juu baada ya gharika kuu alipong'arisha upinde wa mvua mawinguni kama ishara ya agano la amani. Sasa karne ya 21 baada ya Abraham baba yetu katika imani kuhama nchi ya Uri wa Wakaldayo, karne ya 13 baada ya taifa la Israeli kutoka Misri chini ya Musa, miaka 1000 hivi baada tu ya Daudi kupakwa mafuta awe mfalme katika juma la 65 kadiri ya utabiri wa Daniel, wakati wa Olympic ya 194 katika mwaka 752 tangu Roma iundwe, lakini pia katika mwaka wa 42 wa utawala wa Kaisaria Octaviano Augusto, huku amani ikitawala duniani kote, Yesu Kristo Mungu wa milele na mwana wa Baba wa milele akitaka kutakasa ulimwengu kwa ujio wake mtakatifu sana, kisha kutungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kupita miezi 9 alizaliwa na Bikira Maria huko Bethlehem, akawa binadamu. Ndiyo Noeli, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili. Sasa kuna majina mawili ambayo tunataka tuyatazame, jina la Christmas lakini pia jina la Noeli pamoja na asili zake. Christmas kutokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Chris na Mass, yani inamaanisha misa ama ibada ya Kristo. Lakini tukija kwenye jina la Noeli linatokana na neno la Kiingereza Noel ama Noel ambalo limepokelewa kutoka lugha ya Kifaransa Noel. Hiyo ni ufupisho wa neno la Kilatini yani natalis, inamaanisha siku ya kuzaliwa. Hakuna uhakika kamili ni lini Christmas ilianza kusherekewa. Ni sikukuu ya kale katika Ukristo, lakini haikuwepo tangu mwanzo. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu haijulikani kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa wakati ule haukuwa na sherehe ama kumbukumbu ya siku za kuzaliwa. Lakini baadaye Ukristo ulienea katika dola la Roma kati ya mataifa yaliyokuwa na kawaida ya kuzingatia siku za kuzaliwa. Hivyo ilijitokeza hamu tu ya kusherekea pia sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo, na ndiyo asili ya sikukuu ya Christmas. Tangu mwanzo wa karne ya 3 kabla ya Kristo, kuna kumbukumbu ya waandishi mbalimbali ambao walijadili tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Habari za kwanza kabisa za makadirio ya tarehe ya kuzaliwa kwake Yesu zinapatikana kutoka Misri mnamo mwaka 200 kabla ya Kristo, na mwandishi Mkristo anayefahamika kama Clemens wa Alexandria alilalamikia udadisi wa wataalamu kadhaa wa Misri ambao walidai kwamba wamekadiria tarehe hiyo katika mwezi Mei ama mwezi wa 5, na wengine pia walisema mwezi wa 4. Alisema pia kuwa kikundi cha Wakristo cha wafuasi wa Basilides huko Misri walisherekea Epifania pamoja na kuzaliwa kwake Yesu tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Lakini kadirio la tarehe 25 Disemba lina asili katika Misri pia. Kuanzia mwaka 200 kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Sextus Julius Africanus, wataalamu nchini Misri waliona tarehe 14 Nisan ya kalenda ya Kiyahudi ambayo ni sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 3 ilikuwa ni tarehe ya kufa kwake Yesu Kristo, lakini pia ilikuwa ni siku ya utungaji wa mimba yake. Kwa kuongeza miezi 9 ya mimba inajitokeza tarehe 25 Disemba kama tarehe ya kuzaliwa. Tunaelewana vizuri. Inaonekana tarehe 25 Disemba ilijitokeza wakati huo, na kuna taarifa ya kwamba mwaka 204 kutoka Ipolito wa Roma kwamba tarehe 25 Disemba ilikuwa ndiyo siku kuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nataka nikufahamishe kwa habari ya Christmas katika Biblia. Lakini pia kuna vitabu viwili vya Agano Jipya vina habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, yani Injili ya Mathayo pamoja na Injili ya Luka. Injili ya Mathayo inasimulia habari hizi katika mlango wa kwanza kuanzia sura ya 18 pamoja na mlango wa pili. Bikira Maria mama wa Yesu alipata mimba wakati alipokuwa mchumba wa Yusufu. Sasa Yusufu alitaka kumwacha, lakini akaambiwa na malaika aanze kuishi naye na kumkubali mtoto kwamba ni wa kwake na kumpa jina la Yesu. Mamajusi kutoka mashariki walitembelea kijijini Bethlehem na kuwaletea zawadi kwa sababu waliona nyota ya pekee iliyokuwa kwao alama ya kuzaliwa kwa mfalme mpya katika Uyahudi, ikawaongoza hadi mjini Yerusalem. Lakini walipompitia mfalme Herode mkuu, huyu alikasirika akimwogopa mfalme mpya. Hata hivyo, aliwaeleza Bethlehem kadiri ya utabiri wa nabii Mika. Yusufu alipata tena ujumbe kutoka kwa malaika, akaondoka na mtoto na Maria kukimbilia Misri kabla ya askari wa Herode hajaweza kumuua Yesu. Baada tu ya kifo cha Herode walirudi kutoka Misri, lakini hawakwenda tena Bethlehem, bali walihamia Nazareth katika mkoa wa Galilaya. Lakini pia katika upande wa Injili ya Luka kuna taarifa pia kwenye mlango wa kwanza na wa pili. Maria alipokea huko Nazareti ujumbe wa malaika mkuu Gabriel kwamba atapata mimba halafu mtoto wa pekee. Yusufu na Maria walikwenda Bethlehem kwa sababu ya sensa iliyowataka kwenda katika mji asili wa ukoo wa Yusufu, mjukuu wa mfalme Daudi.
Hapo Yesu alizaliwa katika hori ya kulishia wanyama. Wachungaji mabondeni walitangaziwa na malaika habari hiyo na wakaja kumuona mtoto. Baada ya kuzaliwa, wazazi walimpeleka Yesu Yerusalem katika hekalu kufuatana na sheria ya Agano la Kale, yani kitabu cha Kutoka 13 na sura ya 13 na ya 15. Halafu akarudi kwao Nazareth. Na ni kwa kifupi sana, hiyo ni historia ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, amenafahamika kama Noel ama Christmas. Naomba nikupatie mistari mitano katika Biblia ambayo inathibitisha jambo hili na inatupa nguvu kama Wakristo kuendelea kuamini jambo hili na kupokea kitu kipya katika siku husika ya Christmas. Tukianza na kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Lakini pia kwenye Agano Jipya kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 25, neno la Mungu linasema, basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana kuwa na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa Yusufu mwanaume aliyekuwa amemposa alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Maria hadharani, aliazimu kumwacha kwa siri. Lakini mara alipoazimu kufanya jambo hili, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto na kusema, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, kwa maana mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Haya yote yalitukia ili litimie lile Bwana alilokuwa amenena kupitia nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yusufu alipoamka kutoka usingizini, akafanya kama vile alivyoagizwa na malaika wa Bwana, akamchukua Maria kuwa mke wake. Lakini hawakukutana kimwili mpaka Maria alipojifungua mwanawe kifungua mimba, akamuita jina lake Yesu. Lakini pia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema, siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyofanyika wakati Krenio alipokuwa mtawala wa Sham. Kila mtu alikwenda kuandikishwa katika mji wake alikozaliwa. Hivyo Yusufu alipanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudi mpaka Bethlehem, mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo na wa nyumba ya Daudi. Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa, naye alikuwa mjamzito. Wakiwa Bethlehem, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia, naye akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14, neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini pia tukikamilisha na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, kukaonekana ishara kuu mbinguni, palikuwa na mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 ilikuwa kichwani mwake. Alikuwa na mimba, naye akilia kwa uchungu, kwa kuwa alikuwa anakaribia kuzaa. Kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni, likaonekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake. Mkia wake ukakokota theluthi ya nyota zote angani na kuziangusha katika nchi. Ndipo lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu na kuzaa, ili lipate kumla huyo mtoto mara tu atakapozaliwa. Yule mwanamke akazaa mtoto mwanamume atakayeyatawala mataifa yote kwa fimbo yake ya utawala wa chuma. Lakini huyo mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu katika kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia jangwani, ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali ili apate kutunzwa huko kwa muda wa siku 1260. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kwa kifupi, nimejaribu kukueleza historia ya Christmas na maana halisi kupitia maandiko matakatifu kwenye Biblia. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie heri ya Christmas. Shalom, mtu wa Mungu.